Habari za asubuhi ndugu zangu na wadau na waandishi wote wa habari nchini Tanzania. Naitwa Bwana Issa Mussa almaarufu kama Cloud 112. Taarifa fupi tu kwa vyombo vya habari. Nataka kumsihi ndugu yangu Wastara, pamoja na kwamba shida ambayo imemkuta kama ni mtihani ambao Mungu amemteremshia, lakini awe na balance ya maneno anayoyatayarisha kuyatuma kwenye mitandao na watu wakawa wanachafua majina ya watu wengine. Si kweli kama inavyofahamika sasa hivi kwenye mitandao kana kwamba eti Cloud amemdhulumu Wastara kumwita Ulaya, hakumshirikisha filamu, kamshirikisha filamu halafu hakumlipa. Haiko hivyo. Ningeomba ndugu zanguni waandishi wa habari pamoja na globo zote muhakikishie mashabiki wake Wastara kwamba wasiropoke tu, jambo kwanza waliulize. Na nadhani kila mmoja anafahamu jinsi ya umbali wa kutoka Afrika kuja Ulaya, gharama yake ni shilingi ngapi unapomchukua mtu kumleta huku kuja kumfanyisha program ya kazi. So makubaliano yetu mimi na Wastara hayakuwa hivyo kama mnavyoyadiskasi walio wengi wadau wa Wastara na mashabiki wake. Tulichokubaliana na Wastara kwa mara ya kwanza, mdogo wangu nakuita Ulaya tuje tufanye filamu kwa kushirikiana kwa nia moja, ila kwa sasa bajeti yangu ilivyo haiko vizuri. Nachoweza kukugharamia mimi ni usafiri wako wa kuja, usafiri wako wa kurudi na chakula kwa siku zote utakazokuweko hapa pamoja na malazi. Lakini movie itakapokuwa imeingia sokoni, Mungu akitujalia, ndio tutalipana kile ambacho nimekipanga tulipane kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na yeye kwa kauli yake, kwa sababu ndo mambo yashakuwa ni ya siku nyingi na hakuwa kuna rekodi yoyote ya ushahidi, kaka usijali, mimi nafanya hiyo kazi, sifikirii kulipwa, nakuja kufanya kazi kama nafanya kazi ya family, na mimi nakuja kama kutembea na nakuja kama family kuja kukusaidia kakaangu, na wala usihofie kwa hilo, tutafanya kazi pamoja na wala usiwe na wasiwasi. Hiyo na mwisho wa kunukuu maneno yake. Cha mimi nikamwambia hapana, mdogo wangu, wewe uje huku, lakini tupeane subra, movie itakapokuwa imeingia sokoni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hapo tutakuja kulipana. Kwa hiyo please, naomba hizi habari waandishi wa habari wote mzisikie kwamba huyu ndo Wastara ambaye leo anatuma message kwenye magurupu. Hatujui, Allahu yaalam kama ameandika yeye ama kuna watu wamemwandikia, lakini sikuona hata sehemu moja, pamoja na yote yanayofanyika, kukanusha kwamba mimi na Cloud hatudahiani au mimi na Cloud sio kwamba kanizulumu. Lakini ulipita waraka mkubwa kuwazungumzia kampuni moja ya hapa Tanzania, ukapita waraka mwingine kanazungumzia kampuni sijui ya Uchina, na halafu akanihusisha na mimi kwamba alikuja Stockholm hakupewa chochote, kana kwamba mimi nimemdhulumu. Hayo ni makosa anayafanya na yako nje ya utaratibu. Kwa hiyo lazima aheshimu makubaliano na aheshimu uzalendo ambao tumeamua kuuonesha siku zote sisi wasanii. Isije ikafika wakati kaonekana wasanii tunashindwa tena hata kuwa na usubutu wa kufanya kazi na wenzetu, ikawa mtu unakuwa na wasiwasi. Kwa sababu kwa maisha tulionayo sasa hivi mtu hauna keshi ya kuweza kumlipa mtu umsafirishe kwenda na kurudi, halafu hapo hapo umlipe. Bado hatujafikia uwezo huo wa Tanzania kwa ujumla. Kwa wale wanaishi wanajua gharama za safari zikoje. Kwa naomba kuwakilisha hilo la kwanza. La pili, najua kutakuwa na rumors, kuna baadhi ya waandishi wa habari wataka kujua kwa nini Wastara hakuwepo kwenye uzinduzi. Hili swala hata mimi silijui ni kwa nini hakuwepo kwenye uzinduzi. Lakini kama katika hali ya kibinadamu yeye anafahamu, kwa sababu sikutaka kuiweka wazi, lakini kwa sababu ya marketing ya movie, lakini kwa sababu tayari ndio swala limesha happen, wacha tu mimi niliongelee. Ni kwamba yeye Wastara akiwepo na mwenzake Barafu wanafahamu fika kwamba filamu Ulaya wakati tuna shuti kuna matatizo yalijitokeza ya sauti. Kwa tukawa tumeanza process ya kutaka kubadilisha sauti, lakini mwisho wa siku kuna baadhi ya watu wakasema kwamba inaweza ya sauti ikaweza kurekebishika bila ya kuingiza upya.
Lakini mwisho wa siku kuja kumalizia editing na kuja Tanzania ikaja kaonekana sauti haifai. Kwa hiyo tukaja tukamtafuta Wastara kwenye simu, akawa anapigiwa simu ili tuje tutie sauti upya. Lakini pamoja na hayo yote, Wastara alishindwa kuonesha ushirikiano wa aina yoyote kuja kutia sauti. Na kulikuwa na kina kijana ambaye ndo anamsimamia, simkumbuki kwa jina, na ndiye ambaye kila akipigwa simu ndo alikuwa akipokea. Na huyo kijana alikuwa na usubutu wa kumpigia simu mpaka barafu, kumueleza kwamba unakwenda kuweka sauti filamu ya Cloud. Kwa hiyo yeye mimi ujamaa akanitumia voice note akasema, hapa ukitaka tuweke sauti mpaka umlipe. Yaani Wastara kwanza alipwe ndio aweke sauti, kana kwamba ndio makubaliano yetu yale, na kumbe sivyo ilivyokuwa. Kwa mpaka hivi ninavyozungumza, filamu ya Usijisahau haina sauti ya Wastara. Yote movie nzima ya Usijisahau haina sauti ya Wastara. Ujue ni gharama ngapi nimeingia kugharamia studio na ni gharama ngapi nimegharamia kumuingiza msanii mwingine ili kuweka kutafuta angalau kupata ile chuna ya star, lakini still bado tulipata changamoto kubwa, lakini Mungu atusaidia. Kwa hiyo je, wasanii tunakwenda kwa staili hizo? Mimi na imani kwamba wasanii hata kama kuna matatizo yanakuwa yanajitokeza katika mambo mengine, lakini unaambiwa unapoona kazi ya mwenzako inakaribia kuharibika, uondoe tofauti ili muweke sawa ile kazi. Kwa hiyo alikuwa analijua hilo swala, lakini lengo alikuwa amedhamiria kuharibu kazi yangu, lakini Mungu hamtupi mja wake. Kwa hiyo akakusudia kazi iharibike, lakini Mungu akajalia tukafight, maisha yakaendelea na sauti ikapatikana, mtu akaingiza, na ndivyo tulivyoweza kufanya uzinduzi Tanga, tukafanya uzinduzi Zanzibar, tukafanya uzinduzi Dar es Salaam, pamoja na changamoto nyingi ambazo zimejitokeza, lakini Mungu alituwezesha na tukaweza kuwakilisha. Kwa hiyo please, ili kwa nataka tu nizungumzie dondoo ndogo tu, sawa sawa, la tawa.